Papy Kabamba Tshishimbi, umepokeaje kwanza hii?
Si umeisikia tu vilivyo wametangaza. Ubaya upo? Hamna ubaya. Wametangaza hamna ubaya, si wameamua hivyo tu. Wameshaamua vilivyo wameamua, wametangaza, wachezaji wameacha na mimi nimo. Yeah.
Lakini miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa ni kwamba umetaja gharama ambayo ni kubwa ili kupewa mkataba mpya, lakini wewe ulikuwepo kwenye klabu tangu klabu haina hela, mmehangaika nayo pamoja. Imekuwaje umekuja kuhitaji dau kubwa kipindi hiki wakati unaelewa klabu bado ina struggle?
Bwana, hiyo mambo sitaki kuizungumzia sana. Kwa nini ukitaka kuelewesha ni story ndefu. So wewe ufuate tu ilivyo nakwambia, mimi nibaki na via ukweli wangu pia, basi ndio hivyo. Unajua nchi yetu ilivyo inaendesha na uongo na mazuri na Mungu, tunawatakia kila la heri basi.
Mashabiki wanataka kufahamu walau kwa ufupi chanzo hasa ni nini?
Mashabiki wakitaka kufahamu waende kwa viongozi wao, waende kafahamu, sio kwangu mimi, sio mimi. Mimi sina ukweli wowote wa kuweza kuambia mashabiki. Viongozi ndio wanaweza kuamua kueleza ukweli wao kwa mashabiki, sio mimi. Mimi sina uwezo huo.
Kwa hiyo unaelekea wapi? Utabaki hapa hapa ama unarudi nyumbani?
Sijui, bora nirudi nyumbani kwanza ndio nitajua nitafanyaje.
Kwa hiyo mwenyewe una mpango wa kucheza soka tena katika klabu za Tanzania?
Hapana, sio kwamba nishina na mpango, lakini lazima nirudi nyumbani kwanza ndio nitafikiria kufanya.
Haya, ni Papy Kabamba Tshishimbi huyo akizungumza nami kuhusiana na habari hizi na namna ambavyo yeye amezipokea, lakini anasema kwamba atarejea kwanza nyumbani alafu ndo atajua wapi anakwenda. Ni mwenyewe akizungumza nasi hapa, lakini kama kuna kitu anaficha hivi, anahisi kama hakutendewa haki, na amekuwa katika mazungumzo yake hataki kukiweka hadharani, akisema uongozi ndo wenyewe ndo ukiamua kukiweka hadharani utakiweka.